Bwana, mambo vipi? Inaitwa Mr House Decoration. Bwana, zile apartment ambazo nadhani juzi nilizionyesha ramani yake tukiwa tunaanza kuchimba msingi, kwa sasa hivi tumefika hatua hii hapa ambayo naweza kusema kwa huku deal done, yani kwa maana ya ukuta wa mbele hizi kwenye sitting room, kwenye chumba cha mbele. Nadhani hapo huwezi kunielewa vizuri, lakini kifupi ni kwamba tumefika stage nzuri. Inshallah kesho huenda tukamaliza zoezi la kuchimba msingi, tukafata zoezi la kufunga mkanda. Umeona bwana, eh? Ujenzi makini, ujenzi na Mr House Decoration. Huku kule ni mbele, huku ni nyuma. Kwa hiyo sehemu ya nyuma asilimia kubwa ndio bado, lakini sehemu ya mbele karibu zote ni tayari. Kwa baada ya hapo tutafunga mkanda. Tukishamaliza kufunga mkanda, tutajaza kifusi kama kawaida ya ujenzi wetu namna ambavyo ulivyo. Baada ya hapo sasa tutaendelea na mazoezi mengine ya tofali za kusimama, lakini mpaka hapa nadhani mnapata picha halisi ni sehemu gani. Naweza nikakupa picha halisi tu ukapata kunielewa japo kwa uchache. Ili hii ni sitting room hii ambayo unaiona ni ndefu kuanzia hapa mpaka kule kote ni sitting room. Alafu hapa kuna chumba ambacho ni master na choo chake kile pale. Kule kuna chumba pale, kuna jiko, alafu kuna choo kingine hapa katikati. Nadhani baadaye kishaisha utakuwa unanielewa vizuri ni kitu gani ambacho tunafanya hapa, lakini ramani yake niliionyesha ikiwa kwenye makaratasi na sasa hivi tupo kwenye mchakato, na nyumba yetu itakuwa ina face huku, japokuwa barabara inatokea huku kwa sababu ya sababu za kiufundi, kwa sababu tukiiweka huku ni bondeni, kwa hiyo mifumo ya maji na nini, mashimo yawezi yakakaa juu, kwa hiyo ni lazima vitu vyote vikae huku kwa pembeni ambapo ni bondeni. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimefanya hii nyumba ya ifesi huku ambapo ni bondeni. Kwa hiyo geti litakaa pale, na maana mtu akiingia hapa atakuwa anaona show yote ya nyumba kwa mbele. Hapa ambapo nimesimama huku kipande hiki chote kutakuwa kuna ngazi za kupandia kwenye hizi apartment ambazo unaenda kwenye sitting room. Kwa mpaka hapo nadhani mtakuwa mmenielewa, lakini tuendelee ku subscribe ili tuweze kujionea mambo mbalimbali, lakini pia tuendelee kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Mimi naitwa Mr House Decoration, don't forget to subscribe.